Aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Waheshimiwa viongozi wote wa baraza mliopo na wageni waalikwa ambao mmealikwa kwenye hafla hii fupi, ndugu zangu wote Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nichukue fursa fupi kwa kuwa mengi ambayo yamezungumzwa na mtunzi na mtayarishaji wa kitabu hiki Sheikh Muhammad Eid Abu Eid pamoja na mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa Sheikh Mataka, yote ni mambo ambayo yamekusanywa na kitabu ambacho kimetukusanya leo hapa kwa ajili ya kukishua au kukizindua. Kuzindua ni tamko ambalo ile kathratul istimal walaita linatumika sana kiasi cha kwamba, lakini saa nyingine tu tujaribu kuangalia Kiswahili kinakwendaje, lakini tuelewe kwamba tupo hapa kwa ajili ya kushiriki kazi hiyo. Kwa hiyo maneno machache tu ambayo nilitaka kuyazungumza, lakini ni makubwa na yana umuhimu sana katika wakati tuliokuwa nao, kwa sababu sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi, madiwani, mwisho mwisho wa mwezi Oktoba mwaka huu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tufike wakati huo na tuweze kushiriki uchaguzi kwa amani na kwa utulivu. Kitabu hiki ndugu zanguni ni kitabu muhimu sana na kimekuja katika wakati muafaka. Kitabu ambacho kina malengo makubwa ambayo yanakusudia kuilinda amani ya nchi yetu katika huu mchakato mzima tunaokwenda nao wa uchaguzi. Kwa hiyo mimi nimempongeza na ninampongeza mwandishi wa kitabu hiki ambaye ni kijana wangu Sheikh Muhammad Eid Abu Eid, ambaye amefanya kazi kubwa sana, na sisi sote tuendelee kumwombea kijana huyu aendelee kuandika tena na tena kila inapotokea fursa na inapotokea haja ya kuandikwa kitabu kwa ajili ya kuelimisha jamii, basi afanye hivyo. Namfananiza na zama ambazo zilionekana kwamba zimeharibika kwa wakati huo, kisha wanawazuoni wakakusanyika wakamwamrisha mmoja katika mashehe afanye kazi ya kuandika kitabu kwa ajili ya kuutengeneza umma. Kikaandikwa kitabu kinachoitwa Ar-Risalatul Jamia au At-Tadhkiratun Nafi'a. Ni kitabu, sababu ya kuandikwa kwake ni machafuko katika dunia, kisha akaamrishwa na mashehe wenzake, shekhe mmoja aifanye kazi hiyo, na ndicho tulichokifanya sisi kwamba sasa umefika wakati wa kuandikwa kitabu. Kwa hiyo tukamuomba na kumwamrisha kijana wetu atuandikie kitabu ambacho kitaweza kusaidia umma huu wa Watanzania. Ndani ya kitabu hicho kuna hizo nasaha 10 ambazo sisi tunazihitajia sana katika wakati huu. Mimi naomba tukibebe kitabu hicho kwa ujumla wake, tukitangaze kwa Watanzania wote bila ya kujali itikadi zetu au dini zetu, wala kujali ule utashi uliopo sasa hivi wa kiitikadi za kisiasa. Tuyafanyie kazi yaliyomo ndani ya kitabu hicho na tuyaangalie yale ambayo yamo ndani ya kitabu hicho kwa macho mawili ya mazingatio, kisha tujitahidi kuyafanyia kazi kwa jitihada kubwa na kwa kujipinda kukubwa. Ndugu zanguni, nafasi yangu kama mufti wa Tanzania na shekhe mkuu, nina mambo kama matatu hivi ya kuongezea ili nayo tuyachukue Yatusaidie katika mchakato mzima wa uchaguzi mkuu unaoendelea sasa hivi, ili upite uchaguzi mkuu kwa salama na kwa amani. Na mambo haya yameshaanza kuguswaguswa. Jambo la kwanza, tujiepushe na kosa la kuhalalisha fujo, tukaifanya fujo kuwa ni halali na ni haki ya mtu, na uvunjifu wa amani kwa madai ya kutetea haki. Kama utaitetea haki kwa kuvunja haki, itakuwa umefanya makosa makubwa sana. Kwa hiyo tujiepushe sana namna ya kuhalalisha fujo. Ni vyema kwanza Watanzania wote tuwe makini sana katika kipindi hiki na tuelewe kwamba haki itakuwa haki baada ya pande mbili kukubaliana kuwa ni haki, ili upande mmoja usimame katika kuidai haki hiyo na upande mwingine uwajibike kutoa haki inayodaiwa. Hivyo unapovunja sheria mathalan ili udai haki kama unavyoiita, tayari hapo mchakato wa kudai haki umeukosea. Pia ni vyema wakati wa kudai haki ukaheshimu vile vile cheo, heshima ya yule ambaye unadai haki kwake. Tukumbuke kile kisa cha Ibilisi ambacho ni maarufu, watu wote wanakielewa. Ibilisi shetani yule alipoamrishwa amsujudie Nabiullahi Adam, ambaye huyu ndio Abul Bashari, ndio baba wa watu wote, alikataa yeye, na madai yake ya kukataa ni jambo dogo tu, ni ile kujiona kwamba yeye kaumbwa kwa moto na Adam alayhi salamu ameumbwa kwa udongo. Akaona yeye ameumbwa kwa kitu kilicho kitukufu zaidi, na akaona Adam ameumbwa kwa kitu labda ni duni anavyoona yeye kwa mtazamo wake. Sasa akapata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akafukuzwa. Sasa ingekuwa huyu Ibilisi angekuwa yeye anajua wajibu, angeutekeleza ule wajibu kwanza. Alichotakiwa yeye ni kutekeleza ule wajibu kwanza kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika amri yake pale alipomwamrisha, alitakiwa kumtii kwanza, lakini yeye hakufanya hivyo. Sasa niwaombe Watanzania wenzangu, tuwe makini sana katika mchakato wote huu wa kudai haki zetu, kwa kutanguliza kutimiza wajibu wetu kwanza. Tutangulize kutimiza wajibu kwanza, na ndipo tudai hiyo haki. Jambo la pili ni wanasihi wagombea wote wa vyama vyote kwa ujumla katika nafasi zote wanazogombea, iwe ni uraisi, iwe ni ubunge, iwe uwakilishi, iwe udiwani, waamini kuwa ukweli kupata kuna Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayemfanya mtu apate. Kama Mwenyezi Mungu hataki upate, hupati. Na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka upate, hakuna kuweza kuzuilia jambo hilo la kupata kwako. Hili ni jambo kubwa sana na ni msingi mkubwa sana wa kidini, lazima mtu auelewe huo. Hata uwe na juhudi kiasi gani katika kugombania kupata, kama Mungu amesema usipate, hupati. Na hata kama umekuwa na njia dhaifu kiasi gani za kutokupata, Mwenyezi Mungu akitaka upate, utapata kwa njia hiyo hiyo iliyokuwa dhaifu na sababu hizo hizo zilizokuwa nyonge. Kwa hiyo yoyote atakayeamini kwamba kupata kunatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kufanya au kuitisha fujo kwa namna yoyote. Hawezi kufanya hivyo kwa sababu tayari anafahamu kwamba kupata kumbe kuko chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la tatu, nitoe msisitizo juu ya nasaha namba 6 kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Magufuli, kama walivyoeleza waliotangulia, mtunzi wa kitabu na Shekhe Mataka, apewe heshima anayostahili kwa zile sababu ambazo mtunzi wa kitabu amezieleza kwa fasaha kwamba ni mgombea Lakini wakati huo ni rais, na wala hatujaona kwamba yeye akiwa mgombea anaondoka kwenye urais kwanza alafu atarudi baadaye. Anakuwa ni rais tu mpaka siku atakapopata rais mwingine, kisha ndio ataweza kuapishwa huyo rais mwingine, yeye ataendelea na mambo mengine. Lakini kumbe anaendelea kugombea na anaendelea na kazi yake ya urais mpaka siku ile ya mwisho. Kwa heshima yake ya urais inafaa kutazamwa vizuri. Ukweli ni kwamba kumheshimu rais ni wajibu wetu wa Tanzania wote, na wala si jambo la hiari, ni jambo ambalo sisi ni wajibu kufanya hivyo. Haifai kumdharau rais wala kunyima haki yake. Alafu sisi kama Waislamu katika mafunzo yetu, mashekhe wote wanaelewa, tumefundishwa na Mtume mambo mazuri sana katika ile hadithi anayosema, kipande cha hadithi kinachosema anzilu nasa manazilahum au nazilu nasa manazilahum, wawekeni watu katika daraja zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa alikuwa analenga watu wasivunjiwe heshima, na jambo la kuvunja heshima limezungumzwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akazungumza katika jumla ya mambo mabaya ni mtu kumvunjia heshima mtu mwingine. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tulitaka kulieleza vizuri, na kwa muktadha huo ieleweke kwamba Watanzania watampima vile vile mgombea anayefaa kuongoza kwa sifa zake na vigezo vingi alivyo navyo. Ndugu zangu wa Tanzania, kijitabu hiki ni kitabu kizuri sana. Na mimi baada ya kuyasema hayo, kabla ya uzinduzi wa kijitabu hiki cha nasaha hizi 10 kuelekea uchaguzi mkuu, nichukue fursa hii kumshukuru sana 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 mwandishi wa nasaha hizi, na nimtume tena aandike kitabu kuhusu wajibu wa viongozi kwa raia na wajibu wa raia kwa viongozi, ambacho insha Allah kiwe ni mwongozo kwa wale watakaofanikiwa kupata madaraka kwa nafasi walizozigombea. Kwa kuhitimisha, niwaombe mashekhe wote wa mikoa, wilaya, kata, maimamu na mashekhe wasiokuwa na sehemu yoyote, lakini ni mashekhe tu wanajulikanwa, waendelee kuhubiri amani na wakitumia kitabu hiki kama moja ya nyenzo ya kufanikisha jambo hilo.